Uhaba wa maji safi ya kunywa na kutumia katika matumizi ya nyumbani umekuwa ukikabiliwa kwa miaka sasa. Serikali nyingi zikiorodhesha hitaji ya maji safi kama lengo moja linalopaswa kukabiliwa katika malengo ya milenia iliyopita. Upatikanaji wa maji safi ukiwa kati ya nguzo muhimu ili kuimarisha afya ya jamii na kupunguza maradhi. Sasa wenyeji wa Kiunyu, kaunti ya Murang'a, wametoa wito kwa Wizara ya Maji kuimarisha utoaji wa maji safi ili kupunguza muda unaotumiwa kwenda mtoni. Wenyeji hao pia wamelalama kwamba ukosefu wa maji umepelekea wanafunzi kufanya kazi kwenye duka za kuuza maji badala ya kuwa shuleni, kwani jamii nzima eneo hili imelazimika kuhusika katika utatuzi wa uhaba wa maji.
Ile shida tuko naye ni ya maji. Hata ukiangalia mashamba yetu kuna mahindi, kuna maharagwe na sisi hiyo chakula imekomaa. Sasa wamama wanaenda chini kuchota maji ili watupikie lunch. Haya, anaenda saa 2, anakuja saa 4. Nitakula lunch saa ngapi? Ni kwa sababu ya maji.
Sasa watoto hapa wasomi, hata ni Mungu tu. Ni Mungu tu ati watoto hawa wanaenda secondary, lakini si grade nzuri juu nini? Mtoto lazima afanye kazi ya maji. Hiyo ndio kazi yao ya kila siku. Wamama hapo wameteseka. Ukiona mama hapo ametoa muscles kwa miguu, mikono ako na muscles, mwili imekonda. Sasa hii tunashindwa ni gani? Huyu Wairago wa maji, huyu Wairago si kuja hapa tusaidie na maji.
Kiu kimewang'ata wakubwa kwa wadogo, tone la maji likiwa kile wengi wanahitaji kuwawezesha kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Hata hivyo, Katibu Mkuu Wizara ya Maji amedokeza kuwa Wizara ya Maji imeweza kusambaza maji maeneo tofauti kaunti hiyo kwa aglabu asilimia 80, idadi hiyo ikiongezeka kutoka asilimia 52 miaka 3 iliyopita.
Water coverage in Murang'a is currently at around 80%. That is the water coverage we have. 3 years ago, it was a paltry 52%. So the coverage has gone up because of the interventions that the Ministry of Water, Sanitation and Irrigation has continued pumping resources in Murang'a.
Faith Ndeto, Undugu TV.